Ilikuwa ni fight ya namna gani kwako? Ibra, WBC Champion Africa. Watanzania wanakuwa kwako. Wewe kama umepata kubwa kabisa ya career yako, unauchukua. Tuambie hii ina tafsiri gani kwako, ina maana gani kwako wewe kama bondia?
Kwanza
Knockout ya mama imepatikana milioni 7 ya mama umechukua, umechukua. Kama Ibra, gari yetu ipo tayari? Ipo tayari?
Gari uhakika.
Uhakika? Ni gari gani?
Crown.
Kwa hiyo hapa tukitoka hapa tukishuka tu hapa tunaondoka na Crown.
Sasa basi tena Crown.
Kwa hiyo sasa hivi hatutapanda tena daladala wala nini. Tuambie sasa wewe kama bondia binafsi umeongeza kitu, umeongeza gari kwenye career yako. Na kwa maana umepigania kwa miaka 3 kwako. Tuambie ni nini kinachofuata kwa Ibrahim Mafia baada ya hivi vyote.
Cha kwanza hapa sasa hivi gari tunakwenda na
Kuna fight inaitwa kwa mara ya kwanza kama nitakuwa sijakosea. Tutegemee Ibrahim Mafia naye akipanda kwa ajili ya kupigana.
Tutegemee Ibrahim Mafia akipanda na zote
Tuambie neno moja ambalo alikwambia kutoka kwa Omar Baroudi baada ya kukusikia na imeenda kukusaidia wewe kama bondia.
Kwanza ni appreciate na mtu wa kazi kwa sababu ni friend ambaye namheshimu na vile vile hawezi kusimamisha kitu ambacho sasa
Ushauri wake aliniambia usishindane naye, asave boxing na force kwa kushtukiza, na hatimaye nimeibuka mshindi. Yeah.
Ibra, wewe ni sura ya Mafia kama box inavyojiita Mafia. Jina lako sio kubwa sana. Jitihada zako kama bondia kuhakikisha jina lako linakuwa kubwa kama mabondia wengine na unaweza ukawa miongoni mwa mabondia wakubwa sana Tanzania. Nini ambacho kwa upande wako kama bondia unataka kukifanya zaidi?
Ni kuongeza tu nguvu katika mazoezi na kumwomba Mwenyezi Mungu. Basi.
Asante sana.
Mtaa Makorora, mkoa wa Tanga.
Diwani.
Tulia ndao tunapiga ndao. Sasa nyinyi watu wanaopita hivi. Watu tuko fresh eh? Yeah. Tuko fresh. Kwa mwanangu.
Bana, sisi Tanzania na ngapi ambayo sisi na kutoka Tanga kwa niaba ya Mafia na kwa niaba ya Ibra, sisi tunaelewa sana. Sisi huwa tunaamini kati ya kwanza au ya pili lazima tutashinda. Tuna imani 100% tuamini Mwenyezi Mungu yupo na tunaamini 100%.
Bana, zungumza na watu wa Tanga hao.
Kikubwa ndugu zangu wa Tanga na Tanzania kwa ujumla, tusapoti ngumi, tumsapoti Ibu kwa sababu anawakilisha vyema Tanzania. Ibrahim Mafia, hongera sana.
Ibra, neno moja kwa washikaji zako wamefunga safari, umesema wana siku zao, wameacha kila kitu, wamekufuata wewe. Hebu waambie kitu kimoja ambacho kinaweza kuwatia nguvu, wakafunga safari wakirudi Tanga wakijua mwanetu amefanya kazi.
Vile vile kwanza nachopenda kusema nawashukuru sana wadau wangu ambao wananisapoti, na vile vile pia nina masikitiko makubwa kwa kumkosa mdau wangu wa basi RIP. Na vile vile pia naahidi after ili tukio nitakwenda kufanya tukio kubwa kwa sababu ya kwenda kumwombea dua rafiki yangu kipenzi ambaye alikuwa nyuma yangu kwa nafasi kubwa sana, na hata leo pia katika maadiano yetu alipaswa awe hapa, lakini pia nasikitika yupo RIP Abbas. Vile vile namwahidi tu kuwa nitakwenda kufanya tukio kubwa Tanga kwa ajili ya rafiki yangu kipenzi.
Asante sana.
Asante.
The Steel Talent, sisi sio size yao.